Nakaa katika hii plot na recently kumekuwa na mambo ya kuambiwa tuhame, sijui hapa inataka kufanyiwa nini, lakini ile kitu tulikuwa tunaomba tu ni ya kwamba wangeongoja hata corona iishe, wangetuongoja hata juu sahii hakuna pesa, hakuna mahali ya kufanya vibarua, by the way hata hatuna chakula hata kwa nyumba.
Mwezi 3.
Sasa imebaki tu sasa ni mambo na kukaa tu, hata hatuna otherwise ni kukaa tu. Mimi sina otherwise mpaka mwisho vile tu watataka kufanya na mimi, juu sina mahali ya kupeleka watoto, hakuna kwenda ushago, hakuna pesa hata ya kuhama. Kwa hivyo mi niko tu in case of anything, mi mtu sijui sasa nitakaa tu hapa. Tumebaki hapa na Wamasai wengine tu kama watatu. At least wangetupea nafasi ya kukaa kaa kidogo, watu hawa wakanze juu mwenye plot hana shida, lakini nilikuwa nasema kama serikali yenyewe ilikuwa inapangia kufanya hapa kitu, at least ingeongoja hata corona iishe ndio watu wapate hata vibarua, waanze kujitafutia hapa na pale, ndio mtu ajue kama ni kwenda ushago ama basi ni kuhama. Tumekuwa sisi hata tukiisha kwa kanisa ingine imebomolewa hapa nyuma. Sasa vile kanisa ilibomolewa tukakuja hapa pia nayo stress ikaanza. Kwa hivyo sijakaa sana hapa, lakini mzee wangu anafanya hapa. Ndiye caretaker.
Hiyo hata tupia huko tumezichanganya, najua hizi ni ile ya nini.
Gaki nasema kwanza za juu ziondoke. Sasa unaona itakuwa inavunja mbao kwa mwisho mwisho wenye unang'oa.